Hili ni eneo ambalo lazima mweke mkakati wa udhibiti. Wote ni mashahidi, hata ziara niliyofanya siku za karibuni kugundua kwamba wako wenzetu wachache kwenye halmashauri wanaharibu sifa ya halmashauri kwa wao kutengeneza mifumo yao peke yao. Wakati mwingine hata mkurugenzi hajui. Tumeona pale Serengeti, mkurugenzi hajui kama fedha imeingia na fedha inatoka, hii hajui. Sasa hebu mjadili, kwa nini mkurugenzi asijue na yeye ndio accounting officer wa halmashauri? Kwa nini asijue? Mwanzo sikumuelewa kwanza vizuri alipokuwa anasema hajui, lakini baada ya kufanya uchunguzi tuligundua kwamba yeye hakujusika na hajui. Nenda wakurugenzi sasa, mshike mamlaka zenu, mjiweke vizuri kwenye nafasi zenu, simamieni mapato, chunguza kila siku, pata taarifa za maingizo na namna zinavyotoka, ndio jukumu lako. Kwa hili nalo lipate nafasi ya kujadiliwa ndani ya serikali. Tudhibiti fedha na aina yote ya mapato na mali zilizoko chini yako kwenye halmashauri. Kwa kufanya hilo, tutajiridhisha kwamba huduma sasa zinakwenda kama zilivyo kule chini. Taarifa hizi kuonekana halmashauri, halmashauri, halmashauri sio waaminifu, sio waadilifu, hawana uzalendo, hawatekelezi miradi, haipendezi sana. Wewe umoja huu watoa moja kati ya jambo ambalo mnatakiwa kulizungumza na kuliwekea mkakati ni hili: kwa nini tupate sifa mbaya? Kwa nini tuonekane sisi si watu, sio waadilifu, sio wazalendo, sio waaminifu? Kwa nini? Fanyeni hilo. Ndugu wageni waalikwa, wajumbe, mabibi na mabwana, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wetu imedhamiria kuhakikisha kwamba tunapeleka maendeleo kwa wananchi wote na kwamba wananchi hao wanapata huduma zote stahiki kwenye ngazi mpaka kwenye ngazi ya msingi ambako ni kitongojini. Hiki TOA ni chombo muhimu kinachohakikisha kuwa wakati wote mtafanya tathmini ya kuona kama je, malengo haya yanafikiwa. Maendeleo haya yatakuwa dhahiri na endelevu endapo tu sisi tutaamua kutekeleza yale ambayo tumekubaliana, yale ambayo yameelekezwa kutoka serikali kuu, yale ambayo yameelekezwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, ili tunapofika hatua tunakoelekea huku mbele kwenye uchaguzi, ni wakati ambako sasa Chama cha Mapinduzi kupitia viongozi wetu, jumbe wa kamati kuu na viongozi wa chama kutoka Arusha na Arumeru, watakapokwenda kwa wananchi, sio sisi, wao sasa wanaenda kwa wananchi kuwaambia tuliyoyafanya, na tujiridhishe kwamba hawapati nafasi ya kuulizwa maswali yasiyokuwa na majibu. Fedha imeletwa, miradi imeainishwa, wananchi changamoto zao tunazifahamu. Kwa kipindi kifupi kilichobaki kabla hatujafikia wakati huo, jiridhisheni kwamba mapato yote mtakayopata tuyaelekeze kwenda kutatua changamoto zilizobaki kwenye halmashauri. Kazi kubwa zimefanywa, na katika hili sina ubishi, halmashauri mmefanya kazi kubwa, miundombinu mingi ipo, tumeona mafanikio ya miradi yote ya utoaji huduma kwenye sekta ya afya, elimu, miundombinu ya maji, tumeongeza na umeme, tunasisitiza kilimo, barabara tunazijenga, ukiondoa tatizo tulilopata la muda mfupi la hii El Nino, lakini kazi kubwa imefanywa, mnasimamia nyie. Kwa hiyo mkutano huu ni mkutano ambao tunafanya mapitio ya mafanikio yetu, changamoto zetu na kujipanga upya. Ndugu wajumbe wa mkutano huu na viongozi wote mlioko hapa, na ili kuhakikisha kwamba mamlaka ya serikali za mitaa zinatekeleza majukumu yake ipasavyo, basi serikali kupitia uratibu hasa ofisi ya Rais TAMISEMI iendelee kutekeleza programu ya maboresho ya serikali za mitaa kuanzia kwenye ngazi ya wizara yenyewe kwenda mpaka halmashauri. Na sisi tunaamini maboresho haya ambayo yamekuwa yameratibiwa kutoka mwaka 1988 mpaka kufikia hatua hii, tutakuwa tumeshaona milango na matundu yote yenye udhaifu kwa lengo la kutaka Kufanya maboresho.